Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Oh, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe.
Oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe maishani mwetu, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe maishani mwetu, ni wewe. Ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe manyumbani mwetu, ni wewe. Ni wewe Daddy.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sema nami Bwana Yesu, sema nami Bwana Yesu.
Sema nami Bwana Yesu, sema nami Bwana Yesu.
Oh, sema nami Baba yangu, sema nami Yesu wangu.
Sema nami Bwana Yesu, sema nami Bwana Yesu.
Sema nami
Hakuna kama wewe Bwana.
Bwana Yesu, sema nami, tuko hapa.
Sema nami Bwana Yesu, sema nami Bwana Yesu.
Mzuri sasa wa kuweza kushukuru Bwana. Amekuwa pamoja nasi hata katika magumu, hajatuacha katika mepesi, hajatuacha katika magonjwa, bado tunapumua katika Hatatupungukia wala hatatuacha, ya kwamba atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari, ya kwamba amesema katika viganda vya mikono yake yeye ametuchora na sisi mikononi mwake tuko salama. Ni wakati tu wa kumshukuru Bwana, maana amekutendea mambo makuu, amekuzasha katika wafu, amekutendea. Wengi wametembea hata na magari, wengi wameenda safari mbalimbali, lakini Bwana akawalinda. Bwana akapeleka salama, nao akawarudisha salama. Katika ugonjwa Bwana hakuchukua nafsi yake, alisema bado utapumua, bado utaishi, maana wewe si bora zaidi ya wale ambao hawakuamka siku ya leo. Sisi si zaidi ya wale ambao wanaitwa marehemu. Sisi si zaidi ambao tumepoteza viungo vya miili zetu, bali tunasema ni asante. Asante Mtakatifu wa Israeli, asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante maana hakuna kama wewe. Umetulinda wiki mzima, umetuhifadhi Baba, maana kuna wengi waliotamani kuiona hii siku ya leo lakini hawako tena. Kuna wale ambao hata mafuriko iliwapeleka, kuna wale ambao magonjwa iliwapeleka, kuna wale ambao waliuawa kiholela tu, kuna wale ambao hawakuwa na hatia lakini hawako siku ya leo. Jehova, sisi ni nani tusikuinue? Sisi ni nani tusiseme ni asante? Asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Jehova Nisi, Jehova Niko, majina yote yakiwa Baba ni mazuri ni yako. Tukupe jina gani? Tukuite jina lake gani Baba? Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako unayestahili. Ni nani aliye kama wewe? Oh, ni wakati ulio mzuri. Unajua wakati kama huu ambao ni sherehe nyingi, ambao ni pilika pilika nyingi, ungeliinua jamii yako mkononi mwako, oh, mkononi mwa Bwana. Inua watoto wako, wahifadhi kwa Bwana. Inua mume wako, inua mke wako, inua jamii zako. Oh, wale ambao wako mbali, inua jirani yako kwa Bwana, waweke kwa mikononi mwa Bwana, maana mikononi mwake, tukiwa mikononi mwake tuko salama. Unajua adui ameinuka na mbinu tofauti tofauti. Hey, sema tu neno moja ya kwamba nasi tukapate kupona. Sema neno moja Bwana, sema neno moja Bwana, nasi tukapate kupona katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Takatifu wa Israeli, ni nani aliye kama wewe? Tazama Baba, umetulinda kuanzia Januari, Februari umekuwa nasi, Machi umekuwa nasi, Aprili Baba hukutuacha, Mei ukatulinda, oh Juni Baba ukawa nasi, hata Julai na hata Agosti, Septemba, Oktoba, my Father, ikiwa imefika 11th hour Baba, tunajua wewe ni wa 11th hour. This is the 11th of my Father month to close the year. Oh, we gonna glorify your name. We gonna magnify your name. We gonna, my Father, hey, give gratitude to you for whatever you have done. Oh, for the whole year, my Father. Tuseme nini Mungu wa Israeli? Tuseme nini Baba? Hata wakati alipo adui alipoinuka ili atuangamize na kula nyama zetu, hukuruhusu Jehova, ulifanya njia zao kwa giza na hata telezi. Magonjwa alipoingia ili Baba Jehova yatuangamize, hukuruhusu. Ndio maana tunasema ni asante, ndio maana tunasema ni asante. Ni nani aliye kama yeye? Haleluya. Nasema asante na wema wako,